السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. أيها الناس، ndugu zangu Waislamu, nimetangulia kuzisoma al-ayat al-karimat, aya za mwanzo katika suratu Al-Isra. Aya hizi zinaelezea nafasi ya Baitul Maqdis au Al-Masjidul Aqsa katika Uislamu. Al-Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali ambao uko Filistini, msikiti ambao hivi sasa umetekwa na Mayahudi. Aya hizi zinaelezea, miongoni mwa aya zinazoelezea nafasi ya Al-Masjid Al-Aqsa katika Uislamu ni aya hizi tulizotangulia kuzisoma katika suratul Isra.
Pia aya hizi zinaelezea mambo ambayo watayafanya Mayahudi katika eneo hili na namna Allah tabaraka wa taala atakavyowafanyia wao kutokana na mabaya watakayoyafanya, namna Allah atakavyowalipa. Kihistoria, ardhi ya Filistini kwa miaka mingi, miongoni mwa makabila yaliyofika mapema kukaa na kuishi katika ardhi ile ni Al-Kan'aniyun, ambao ni kabila katika makabila ya Waarabu. Baada ya miaka mingi kupita, tena baada ya kufa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, Yusha bin Nun aliwakusanya wana wa Israeli kuwaingiza katika al-ardh al-muqaddasa. Tayari walikuwepo watu ambao walikuwa wakiishi katika eneo lile. Walipoambiwa na Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam kwa amri ya Allah, udkhulu al-ardha al-muqaddasa allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, ingieni katika ardhi al-muqaddasa, ardhi takatifu ambayo Allah tabaraka wa taala amekupeni nyinyi zawadi, na wala msigeuke kurudi nyuma visigino vyenu, mtakuwa ni wenye kula hasara. Walileta mjadala mrefu wakimpinga Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Katika waliyosema wakasema, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Hakika katika ardhi ile kuna watu jabbarin, kuna al-amalika, ni watu katika watu walikuwa wakiishi katika ardhi ile, amalika. Kwa hiyo ni watu jabbarun, sisi hatuingii mpaka wale watoke, wakitoka sisi tutaingia. Wakanasihiwa, wakaambiwa maneno ya upole ya kuwatia nguvu, lakini Bani Israil walikataa, wakamwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa tumekaa tuwasubiri. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa adhabu ya tihi katika ardhi ya kutangatanga na kuhangaika mpaka alipofariki Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, wakakubali kutii amri, wakaingia na Yusha bin Nun. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya zama kupita na mambo mengi kupita, akaeleza katika Taurat, waqadaina ila bani Israila fil kitab latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'alunna 'uluwan kabira, tulishahukumu kwa Bani Israil ndani ya kile kitabu, yani at-Taurat, kwamba wallahi nyinyi mtafanya uharibifu katika ardhi na mtatakabbar katika ardhi, kutakabari kukubwa. Lakini mfahamu ya kwamba mkifanya takaburi hizo mtafanya mara mbili. Mara ya kwanza tutawaletea watu katika waja wetu, na haimaanishi, mufassiruna wanasema haimaanishi kusema waja wetu basi wawe ni Waislamu au watu wema, wakasalitiwa na watu waovu. Fajasu khilala diyari wa kana wa'dan maf'ula. Na mara ya pili, baadhi ya mufassirini hasa katika zama za sasa wanataka kutafsiri aya hizi kwa matukio ya sasa. Haya mambo yote yalishatokea. Kwa mara ya pili wakafanya hivyo hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akawapelekea vile vile balaa, wakaangamizwa, wakauawa. Lakini baada ya kuwa walijirudi, Allah tabaraka wa taala akawapa nguvu, wa amdadnakum bi amwalin wa banin waja'alnakum akthara nafira. Kisha wakaambiwa in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha fa idha jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Kwa hiyo mara ya pili tena wakafanya ujeuri huo na wakaangamiza. Siko katika kuelezea historia ya mambo yalipotokea na muarikhu wanavyoeleza namna walivyoswagwa Bani Israil, yani Mayahudi, lakini niko katika kueleza hii nukta ya mwisho sasa.
Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoshea madhila haya, lakini baada ya kuwa wameshatangatanga katika miji na wametawanyika wana wa Israeli, Allah anawaambia asa rabbukum ay yarhamakum, ni hakika Mola wenu atawahurumieni nyinyi. Wa in udtum udna, na mkirejea tena kufanya uharibifu tutarudia tena. Mkirudia ule uharibifu wenu mliofanya mara mbili ambao uliandikwa kwenye Taurati, na kwamba Allah atawalipa katika kila uharibifu mtakaofanya, atawalipa malipo mabaya kabisa kwenu kama mtaendelea na utaratibu huo. Wa in udtum udna, na mkirejea tena tutarudia tena sisi kuangamiza kama hivyo mlivyofanya mara ya kwanza. Kwa hiyo hii ndiyo sunnatullahi, ndivyo itakavyokuwa katika huu ulimwengu. Karne ya 20 ilipoingia, ulimwengu wa kikafiri ukawa unakwenda mbio kuhakikisha, hasa wale waliokuwa na nguvu wakaenda mbio kuhakikisha kwamba Mayahudi wanarudi tena katika ardhi ya Filistini na kuipora ardhi ile na kuuchukua msikiti ule. Njama nyingi zikafanyika mpaka kule Mayahudi wakakusanywa kutoka Afrika, kutoka Russia, kutoka Amerika, kutoka Europe, kutoka kila mahali, wakarudishwa katika ardhi ya Filistini kimabavu, wakaivamia ardhi ile kinguvu, mpaka Waislamu wakaingia kwenye mapigano, vita ya mwaka 67, mpaka wakawa wamemakinika Mayahudi wanaishi katika nchi ile kwa mabavu na udhalimu wa hali ya juu na ufisadi wa hali ya juu, na ufisadi wake ulimwengu mzima unashuhudia, wanaona jambo hili. Waislamu hawana nguvu za kupambana na Mayahudi. Karibuni hapa ikatokea sasa wanatangaza rasmi kwamba Baitul Maqdis, Jerusalem, itakuwa ndio mji mkuu wa nchi za Uyahudi. Kwa hiyo Masjid al-Aqsa itakuwa tayari katika milki yao. Hili limefanyika na ni jambo ambalo halikubaliki kwa Waislamu kwa sababu tutakazozitaja. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المسلمين، بيت المقدس ni ardhul anbiya, waliishi katika ardhi hii mitume wengi sana, kuanzia Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam na mwanawe Ishaq na mjukuu wake Yaqub, Nabiullah Yusuf, Nabiullah Yahya, Nabiullah Zakaria, Nabiullah Isa na wengi katika manabii wa Bani Israil waliishi katika ardhi hii. Bali ardhi ya Filistini katika Baitul Maqdis, Al-Masjid Al-Aqsa, ndiyo masra Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndipo mahali pa Isra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotangulia kuisoma katika aya kwanza ya suratul Isra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema subhanalladhi asra bi'abdihi layla, kutakasika na makosa ni kwa Allah ambaye amempeleka mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amempeleka mja wake sehemu katika usiku, ila masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, kutoka katika msikiti mtakatifu wa Makka mpaka msikiti wa mbali ulioko Jerusalem, katika sehemu katika usiku, lailan, ili Allah tabaraka wa taala amwonyeshe mtume wake sallallahu alaihi wasallam sehemu katika ufalme wake na ayati za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasafirishwa katika usiku mmoja kutoka Makka mpaka akafika Baitul Maqdis. Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake akamkusanyia mitume wote, pakaswaliwa pale na imamu akawa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha ikaletwa ngazi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandishwa kutoka ardhini Baitul Maqdis mpaka katika mbingu ya saba, bali mpaka katika Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Ndio mahali alipopanda Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea hapo kwenda Al-Mi'raj. Mwaka wa 15 Hijiria au mwaka wa 16 katika Rabiul Awwal. Hii ni moja katika kauli za wanawachuoni wa tarikhi kwamba imma mwaka 15 mwishoni au mwaka wa 16 katika Rabiul Awwal Hijiria, katika zama za khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Umar ibn al-Khattab al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu, katika harakati zake za kueneza Uislamu katika miji, alituma vikosi vikenda katika mji wa Baitul Maqdis. Wakati huo Baitul Maqdis iko chini ya Manasara, iko chini ya Manasara. Wakawazunguka wale walikuwepo katika masahaba kina Abu Ubaida, walikuwepo kina Amr ibn al-As na wengineo katika masahaba wakubwa wakubwa. Walipokuwa washawashinda sasa wale wataka kuingia Baitul Maqdis, wale wakubwa wa Kinasara, Batariq, maaskofu, wakakaa wakalijadili jambo hili, wakaona kwamba sisi hatuna haki kuendelea kung'ang'ania eneo hili maadamu tunasoma katika vitabu vyetu vitakatifu kwamba ardhi hii itafika wakati kuna mtu anatakiwa akabidhiwe funguo zake, wakati umefika. Kwa hiyo wakawaeleza wale makamanda wa Kiislamu kwamba nyinyi hatujawakatalia kuingia katika mji huu, lakini huyo aliyetakiwa aingie katika ardhi hii na apewe funguo zake, sifa zake zimeelezwa kwenye kitabu chetu kadha wa kadha wa kadha. Sifa zote zilizotajwa zilikuwa zinamuhusu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Amr ibn al-As akapeleka ujumbe kwa Umar kwamba kuna jambo hili na hili, njoo. Akatoka Umar Madina, anatembea yeye, hakupanda farasi wa fahari, akapanda naqa, ngamia jike, akiwa yeye na khadimu wake peke yake, wako wao wawili tu. Na akashartisha itakuwa kuna wakati mimi napanda, wewe unatembea kwa mguu, alafu inafika wakati mimi natembea kwa mguu, wewe utapanda juu ya mnyama, alafu inafika wakati mnyama tumpumzishe, tutembee kwa mguu, mnyama tukuwa hana alichokibeba katika mgongo wake. Kwa hiyo wakawa wanakwenda hivyo, khalifa na mtumishi wake na msaidizi wake na ngamia wao. Inafika wakati sasa khalifa atembea kwa mguu kwa ule uadilifu aliokuwa nao Umar. Khadim amepanda juu ya kipando mpaka wanaingia Baitul Maqdis, ikawa ndio hivyo. Wakaingia hali ya kuwa khadim tena rajulun aswad, mtu mweusi amepanda juu ya ngamia, khalifa ameshika zimamu anamuongoza, wanaingia katika ardhi ya Al-Muqaddas. Walipomuona tukasema huyu ndiye mtu ambaye sisi tuliambiwa, tumemsoma kwenye vitabu vyetu kwamba huyu anatakiwa akabidhiwe funguo za Baitul Maqdis. Akakabidhiwa Umar radhiallahu ta'ala anhu wa ardah. Tangu siku hiyo Masjidul Aqsa ikawa iko chini ya uangalizi wa Waislamu. Walioifungua ni masahaba watukufu akiwemo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sasa hapa kuna mambo mawili nataka kuyazungumza kwa ufupi kabisa. Jambo la kwanza ambalo linahusiana na tukio hili, hivi leo kuna kauli nyingi zinatolewa na Waislamu na baadhi ya watu wa hamasa wakilizungumzia tukio la Baitul Maqdis kwa hamasa kubwa kabisa, tukubali Masjid al-Aqsa. Na wakafanya makongamano, wakafanya mihadhara mbalimbali, wakawashajiisha watu na kujionyesha kwamba wao wanaipigania Masjid al-Aqsa. Na miongoni katika watu hao waliofanya hivyo na propaganda nyingi ni Mashia. Wanafanya matukio mengi kwa jina la Quds, wanataka kuikomboa Quds. Lakini hao Kupambana hivyo na kuzungumza kwamba wataka kuikomboa Quds, wanamkufurisha na kumtukana na kumlani yule aliyekwenda kuikomboa kiuhakika, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na kumuona kwamba ni mtu kafir, mtu mal'uni, ghasib, aliyopora ahli albayt haki yao, nasibiyun, adui wa ahli albayt, anastahiki laana, anastahiki kutwezwa na kutukanwa. Na watu kwa sababu ya kutokujua kwao historia sahihi wanawaona kuwa ni wakweli, wahum kadhabun. Wanajaribu kutumia matukio fulani ya kuamsha hisia za Waislamu ili kujieneza na kueneza ushia wao na kujitanua kwa watu. Wa illa Baitul Maqdis ilifunguliwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo wao walitakiwa wanapofanya makongamano yao, wanapofanya mihadhara yao, waieleze historia ya Baitul Maqdis. Man fathahu, ni nani aliifungua Baitul Maqdis? Ni nani aliiteka Baitul Maqdis katika umma wa Muhammad, ikaja katika mikono ya umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ni nani? Baada ya kuwa kwenye mikono ya Mayahudi, ikaenda kwenye mikono ya Warumi na wengineo, ikaja kwenye mikono ya Manasara. Sasa imekuja katika mikono ya Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani aliyekwenda kuifungua Baitul Maqdis? Waeleze umma, wasiwadanganye watu. Na nyinyi Waislamu msome historia sahihi ya dini yenu. Kwa hiyo kama Baitul Maqdis ina sharafu katika umma wetu, sharafu ya kwanza kabisa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inarudi kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Hili nimeamua nitaje kwa ufupi. Na jambo jingine, mawqifu yetu sisi na Baitul Maqdis, kwa sababu Baitul Maqdis pamoja na kuwa ndiyo masra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa mi'raju, ndiyo mahali alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndipo mahali alipopanda Mtume sallallahu alaihi wasallam ila samawati alula. Pamoja na hilo lakini Baitul Maqdis pia ilikuwa ni qiblatul ula lilmuslimin, ndio kibla cha kwanza cha Waislamu. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na mitume waliotangulia walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Ukiwa uko Makka ni sahali, unaweza kuelekea Kaaba na ukaelekea Baitul Maqdis kwa wakati mmoja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makka akaenda Madina, ukielekea Makka Baitul Maqdis iko nyuma yako, na ukielekea Baitul Maqdis Makka iko nyuma yako, nyuma ya mgongo wako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekea Baitul Maqdis kwa muda wa miezi 16, yani kwa muda wa takriban mwaka mmoja na miezi 4, pia inasemekana mwaka mmoja na miezi 5. Waislamu wanaelekea Baitul Maqdis ndio qibla, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatamani sana, na kila mara akikaa hutazama juu mbinguni, wakati gani wahi utateremka utamwambia elekea Makka, acha kuelekea Baitul Maqdis. Mpaka Allah tabaraka wa taala akamwambia qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika sisi wallahi, hakika sisi tumeona kule kugeuka geuka kwako. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, tumeona kule kugeuza geuza kwako uso kwenda mbinguni, watazama juu. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi wallahi tutakugeuza uelekee qibla ambacho wewe unakiridhia. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, sasa basi uelekeze uso wako upande wa Masjid alharam. Wa haythu ma kuntum, na nyinyi Waislamu popote mlipo, fawallu wujuhakum shatrah, basi elekezeni nyuso zenu upande wa Masjid al-Haram. Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim Na hakika wale ambao wamepewa kitabu wanalijua kwamba hilo ni haki itokayo kwa Mola wao. Wama Allahu bighafilin amma ya'malun, na hakuwa Allah ni mwenye kughafilika kwa yale ambao wao wanayatenda. Aya zikaendelea kumsisitizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa innahu lalhaqqu min rabbika wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Kadhalika wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu lialla yakuna linnasi alaykum hujjatun illa alladhina zalamu minhum, mpaka mwisho wa ayat. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasisitiziwa aelekee almasjid alharam. Kwa hiyo ni mahali patakatifu Waislamu waliwahi kuelekea upande huo kama kibla katika swala zao. Sasa jambo hili linapokuwa au mahali hapa panapofanyiwa ihana, udhalilishaji na namna yoyote ya kutwezwa, basi ni jambo linalowahusu Waislamu, linalohusu imani yao, linalogusa hisia zao. Kwa ni jambo lao Waislamu. Mayahudi wanapokuwa wanaingia na kuunajisi msikiti ule na kufanya mambo maovu kama vile kuua watu, watu wazima, watoto wadogo na mengineyo, na ukandamizaji wote unaofanya, ni jambo linagusa imani ya Waislamu. Hili watakiwa Waislamu walifahamu. Lakini sasa swala la msingi, sisi tutakiwa tufanye nini? Kitu gani tunatakiwa tufanye kwa sasa hivi kwa hali tuliyokuwa nayo leo ulimwenguni? Sehemu mbalimbali waona kwamba ufumbuzi ni kufanya maandamano. Kwa hiyo watu wanatembea mitaani katika miji mbalimbali, wakahamasishwa kwamba watu watoke kwa maandamano makubwa kupinga harakati za Uzayuni wa kupora msikiti mtakatifu. Watu wanapita barabarani na bendera za Mayahudi wakizichoma moto, wakilani Mayahudi. Basi kisha toka hapo mtu arudi nyumbani, afungue TV yake, aangalia mpira, anaangalia mpira, anaangalia musalsalat na filamu mbalimbali anaangalia, anakwenda kwenye draft, anakwenda kwenye draft, anakwenda kwenye starehe zake. Basi kadhia imeshaisha, kwa sababu jana tulifanya maandamano. Baitul Maqdis haitakombolewa kwa mtindo huu. Na kama wewe hutaunga mkono yale maandamano wanayofanya wale, basi wewe ni katika maadui. Wewe nawe vile vile utakuwa waunga mkono Mayahudi. Lazima utoe maneno ya sawa sawa vile unavyotaka wao. Lakini sivyo hivyo. Mayahudi tayari kuna ahadi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kama sisi tukisimama sawa sawa tukarudi katika dini yetu, basi tufahamu kwamba Allah tabaraka wa taala ameshawaambia wa in udtum udna, mkirejea kufanya uharibifu tutarejea na sisi, tutawaharibu na nyinyi. Lakini sisi tutakiwa tusimame sawa sawa, lakini tusiende tukaongozwa na fikra zilizomo kwenye vyombo vya habari na sehemu mbalimbali, kwa propaganda ndio ziko mbele. Leo Mahuthi katika nchi ya Yemen, Mashia wa Kihuthi, baada ya mapinduzi yaliyopelekea kupinduliwa Ali Abdullah Saleh, ghafara Allahu lahu. Baada ya kupinduliwa Ali Abdullah Saleh, nchi ya Yemen ikawa imeingia katika fujo kwa kipindi kirefu. Mahuthi wakaitumia fursa ile kwa sababu ya silaha walizokuwa nazo na misaada walioipata kutoka kwa mashia wenzao sehemu mbalimbali, wakaiteka Yemen yote, wakawaua ahli sunna kwa kiwango cha juu kabisa, bila ya huruma wala kuchunga udugu na ujamaa, kwa sababu wao la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Wakaingia wakafanya ufisadi, wakashika mpaka janubu, kusini, na hali ya kuwa inafahamika kwamba takriban kusini yote ya Yemen ni ahlu sunna, na kaskazini wako ahlu sunna na mashia zaidia, na wale ni mashia rafidhia ithna asharia mahuthi, ambao ni watu wachache, lakini kwa sababu ya silaha walizokuwa nazo waliwaua ahlu sunna. Ulimwengu mzima kimya, na tuliwahi kuzungumza hili jambo. Hakuna Umoja wa Mataifa, hakuna duwalu islamia wala duwalu arabia wala majlisu taawun wala fulani wala nchi za Afrika wala nani aliyezungumza kuhusiana na uovu waliokuwa wakiufanya mashia dhidi ya watu wa Yemen. Baadhi ya nchi za ahli sunna zilipolitazama suala hili wakaona hapana, hii ni hatari kwa Yemen na ni hatari kwetu sisi. Wakaunga nguvu, Wakawapiga Mahuthi, Mashia Ithna Asharia, Mahuthi wakawapiga kikweli kweli, wakaichukua Yaman yote, yani sehemu yote ya kusini ikakombolewa, na sehemu kubwa katika upande wa kaskazini. Mahuthi wakabaki katika kuhufu na mapango na baadhi ya mitaa. Kitendo hiki kutokana na uovu wa watu kutawanya habari ikawa kimegeuka sasa. Wasaudia badala ya kwenda kumpiga Myahudi, sasa wawapiga Waislamu wenzao wa Yemen. Angalia Saudia anavyomwaga mabomu Yemen. Sitaki kulizungumzia tukio hili, lakini mfano wake ni kama vile wewe, mtu amekuja kuichoma nyumba yako, nyumba ya ungua moto, wewe uko ndani, milango imefungwa, madirisha yamefungwa, watoto wako ndani, na wewe pengine uko ndani au haupo, lakini pateketea. Aja jirani yako, ndugu yako, avunja mlango, aingia ndani ili akuokoe, wasema angalia yule amekuja kuvunja nyumba yangu. Ndio mfano wake. Yani utakuwa wewe una kiwango cha uchizi cha kiwango namna hiyo, yani ndio mfano wake. Ukamsahau yule aliyekuchomea nyumba yako. Sasa mahuthi wanachokifanya kutokana na silaha walizokuwa nazo ambazo zafahamika zatoka nchi gani, wanaelekeza makombora yao moja kwa moja, wakati mwingine kwa makusudi wanaelekeza Makka. Sio siasa wala sio mambo ya uongo na propaganda, wanafanya, wanaelekeza Makka moja kwa moja, kwa sababu Makka imetawaliwa na nawasib ahlu sunna, manawasib, maadui wa ahli albayt. Lazima tuitakase, tuikomboe. Kwa hiyo Makka yashambuliwa, Waislamu hawaandamani. Hatuambii kwamba waandamani, lakini uone ule uongo wa watu namna ulivyo katika kutetea mukaddasati za Waislamu. Makka yashambuliwa na makombora yanaelekezwa na yanaonekana kwamba haya yametoka nchi gani. Hakuna shekhe wala ustadhi wala jumuiya wala nani wanaotoa kauli juu ya uovu unaofanywa na Mashia Ithna Asharia wa Kiyemen kwa kuishambulia Makka. Aina tadhhabun? Sasa mnaelekea wapi? Kwa hiyo hili ndio hii hali ndivyo ilivyo. Ni lazima Waislamu wavilani vitendo hivi, wasiwakubali. Watu wasikubali hizi njama chafu za Mashia Ithna Asharia dhidi ya Uislamu. Na katika historia yao tangu enzi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wamekuja masahaba waliopigana na kufanya futuhati ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo Uislamu unaenezwa katika miji na Ahlus Sunnah wal Jamaa. Historia yote inaonyesha hivi, miji yote, nchi zote. Ukienda Afrika Uislamu umeingizwa na Ahlus Sunnah wal Jamaa mpaka Spain. Waliokwenda kufungua Spain ni Banu Umayya. Tukijinasibu sisi Uislamu umefika mpaka Ulaya, waliofika Ulaya ni Banu Umayya. Waliokwenda kufungua Al-Qustantiniya ni zama za Muawiya ibn Abi Sufyan, huyo kwa wao ambao ni mal'un. Al-Qustantiniya ni Uturuki, Ulaya Mashariki. Uislamu umefika Armenia, Georgia na sehemu gani huko na kusini mwa katika zama za Uthman. Waliotanua Uislamu ukafika bara Hindi na sehemu ngapi ni daula Abbasiya. Sasa utasema nini? Waliokuja na Uislamu katika zama katika Afrika ya Mashariki mwanzo kuingia miongoni baina ya mwaka 75 mpaka 80 Hijiria ni kipindi cha Abdul Malik bin Marwan, daula Umawiya. Pamoja na kwamba wale walikuwa ni watu walioasi daula Bani Umayya, lakini si katika Mashia. Kwa hiyo Uislamu kila mahali utakuta wanaopigania ni Ahlu Sunnah wal Jamaa. Mbona hatuwaoni na wao kuikomboa hiyo Masjid al-Aqsa? Kwa hiyo sisi msimamo wetu tutakiwa kwanza tuifahamu historia ya wale ambao waliupigania huu Uislamu, Uislamu ukatanuka na ukaingia katika kila mahali mpaka ukatufikia na sisi. Kwa hiyo tukitaja historia ya Baitul Maqdis hatuna namna ya kumkwepa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, hakuna namna. Na tunapoizungumzia Baitul Maqdis tusisahau Makka. Watu wanaoamua kwa makusudi katika msimu wa haji, watu wafanye ibada ya haji, wao kufanya fujo na hatimaye watu kufa, alafu wanatangaza habari tofauti. Wanataka nini?
Leo Baitul Maqdis imekuwa na thamani kushinda Makka? La wallahi, haiwezekani. Makka ni ardhi takatifu, haina mfano wake. Kwa hiyo tusitaki kutumia matukio na ujinga wa Waislamu tukatumia nafasi hiyo kwa sababu ya ujinga wao, tukafanya tukaeneza uongo, tukauficha ukweli. Kwa hiyo Baitul Maqdis ni ardhi takatifu. Sisi hatuwezi kutoka kuna kupigana na Myahudi kwa sababu ya udhaifu wa imani zetu, udhaifu wa kila kitu chetu tulichokuwa nacho, lakini tuna nguvu sisi ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah tabaraka wa taala airudishe Baitul Maqdis katika mikono ya Waislamu na awadhalilishe Mayahudi maadui wa Uislamu, awape nguvu Waislamu na azirejeshe nchi za Kiislamu katika umoja wa kweli wa haki, warudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli. Maana leo tutaungana, tutasema waungane wapigania Baitul Maqdis, wasahau madhehebu zao. Tayib, tayari washaikomboa Baitul Maqdis, iko mikononi mwa Waislamu. Bila ya shaka watapigana Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Shia anataka aongoze yeye, Sufi anataka kuongoza yeye, Ibadhi anataka kuongoza yeye, na hao wengine wanaitwa Mawahabi wataka kuongoza wao, sio? Nani atakayeshika Baitul Maqdis? Itawekwa chini ya nani? Tutaipiga kuikomboa kutoka kwenye mikono ya Mayahudi, alafu tuipeleke Umoja wa Mataifa? Ni nani atakayesimamia Baitul Maqdis? Kwa hiyo umoja upi tunaozungumza sisi kwamba Waislamu waungane, waungane, waungane kwenye lipi? Sawa sawa ni kwamba Waislamu warudi katika mstari wa sawa sawa. Ikirudi Baitul Maqdis katika mikono yetu, basi irudi katika mikono salama ambayo anairidhia Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ansur dinak wa kitabak wa sunnata nabiyyik wa ibadaka almu'minin. Allahumma ansur dinak wa kitabak wa sunnata nabiyyik wa ibadaka almu'minin. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. Na kwa faida zaidi pia, kabla sijateremka kwenye mimbari hii, nadhani Christmas iko mbele. Waislamu hamna munasaba wowote wa kusherehekea Christmas, si yenu. Muislamu ukitoa tahnia, pongezi na hongera, happy Christmas, kumpa mnasara ni kama vile unampa pongezi ya kusujudia msalaba. Hivi ndivyo wanavyoeleza ahlul ilmi, na Mtume swalla salam amelitahadharisha hili, latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran shibra wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu fi juhri dhabbin ladakhaltumuh qalu ya rasul Allah alyahud wan nasara qala faman. والحديث أخرجه الشيخان من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه بهذا اللفظ. Mtafuata mwenendo na taratibu za waliokuwa kabla yenu, hatua shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa, mpaka kama ikiwa wao wataingia kwenye shimo la mburu kenge, basi na nyinyi mtaingia hapo hapo, kwa ile namna mnavyopenda kuwafuata wasiokuwa Waislamu. Masahaba wakauliza, ni Mayahudi na Manasara? Mtume swalla salam akasema ni kina